Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Tuendelea na An-Nususu Sariha, kitabu ambacho tuliwekewa na Fadhilatul Mudir shekhe wetu Ustadh Muhammad, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye khairi inshallah. Na kama alivyolishika darasa hili katika Alhamisi ya juzi, sio iliyopita, tulikuwa katika masala ya ruqya, masala ya ruqya na mengineo, kwamba yafaa ama hayafai na sheria inayozungumzia vipi masala haya. Na leo tuanza sehemu wa fi sahihi al-Bukhari. Hadithi yasema wa fi sahihi al-Bukhari an Abi Hurairata, katika sahihi al-Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira. Sote tumepaona hapo. Ikiwa kitabu ni chapa kama yangu ni ukurasa wa 73 kwa wale ambao wamekuja leo, wengine wa shule. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Sayyiduna Abu Huraira amesema, wakkalani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniwakilisha mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama bihifdhi zakati Ramadhana, kuzihifadhi zaka za mwezi wa Ramadhana. Yani zile zaka Abu Huraira alipewa jukumu za kuzilinda. Tuko pamoja? Saidina Abu Huraira alipewa jukumu la kuzilinda zaka ambazo zimetolewa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Anasema Abu Huraira, faatani atin, akanijilia mimi mwenye kuja, fajaala yahthu, akawa yuwakusanya. Yani Abu Huraira ameketi usiku, ghafla ona mtu amekuja yamimina, yuwakusanya, yahthu min at-ta'ami, yuwakusanya chakula bila ruhusa ya Abu Huraira. Na Sayyiduna Abu Huraira ndo aliyewekwa kuchunga zile mali na kuzilinda. Abu Huraira asema fa akhadhtuhu, nikamshika, faqultu, nikamwambia la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani atakwenda kumshtaki kwamba mali ulionipa huyu bwana amekuja yuachukua, labda wewe ulikuwa umemtuma. Qala, akasema yule bwana mwenye kukusanya, inni muhtajun, hakika mimi ni mwenye haja, wa alayya iyalun, na nina familia. Iyal ni watoto ambao ndio family, na watoto. Wabia hajatun shadidatun, na mimi nina haja kali, yani nina matatizo, nina shida. Alivyolalamika Abu Huraira asema fakhallaitu anhu, nikamuacha yule bwana ende zake. Fa asbahtu, nikapambaukiwa, yani usubuhi ilipofika nilipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqala Rasulullah, Mtume akasema, ya Aba Hurairata, ewe Abu Huraira, ma faala asiruka albarihata, amefanya nini mateka wako wa jana usiku? Abu Huraira alikuwa yeye na ule bwana peke yake, lakini Mtume na yeye alijulishwa na Mwenyezi Mungu yaliyotokea usiku. Usubuhi amuuliza Abu Huraira, mateka wako ulomshika usiku ilikuwaje? Abu Huraira akamjibu Mtume akisema, ya Rasulallahi, shaka hajatan, alishtakia haja, wa iyalan, na watoto, farahimtuhu, basi nikamsikitikia, fakhallaitu sabilahu, nikamwacha. Mtume faqala, akasema, ama innahu qad kadhabaka, hakika huyo bwana ankudanganya, wasayaudu, na atarudi. Mtume amwambia Abu Huraira, alikulalamikia watoto, ni mrongo, na dalili ya kuwa ni urongo, usiku wa leo atafanya nini? Atarudi. Faaraftu, Abu Huraira asema nikajua, Annahu sayaudu, kwamba yule bwana wa jana atarudi, liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa lile neno la Mtume. Nikajua yuaja tu leo, Mtume hawezi kusema kitu ambacho hakuna. Asema farasadtuhu, nikamlimbikiza, yani nikamtegea. Bimaana siku ya kwanza alikuwa hana habari kwamba kutakuja mtu, lakini siku ya pili aliketi special, ajua leo kuna yule bwana atakuja. Farasadtuhu fajaa yahthu, akaja yuwakusanya mina taami, kutokamana na chakula kama jana yake. Fakultu, nikamwambia baada ya kumshika, la arfa'annaka ila rasulillahi, nitakupeleka kwa mtumi wewe, nikakushtaki huko. Qala, yule bwana akamwambia Abu Huraira, dani, niache, fa inni muhtajun, hakika mimi ni mhitaji. Farahimtuhu, asema nikamsikitikia mara ya pili. Wa khallaitu sabilahu, nikamwacha mara ya pili, kamsikitikia nikamwacha. Fa asbahtu, nikapambaukiwa. Subuhi ilipofika, alipokutana na mtumi, faqala li rasulullahi, mtumi akaniambia mimi, ya Aba Huraira, e Abu Huraira, ma faala asiruka albarihata, imekuwaje mateka wako wa jana usiku, yani jana nao kumeendaje? Abu Huraira qultu, asema nikasema, ya Rasulullah, shaka hajatan, ameshtakia haja, ameelezea matatizo, wa iyalan, na watoto ama familia. Farahimtuhu wa khallaitu sabilahu, nikamsikitikia nikamuacha. Faqala, mtume akamwambia Abu Huraira tena, innahu qad kadhabaka, hakika yeye amekudanganya. Wasayaudu, na atafanya nini? Tarudi. Ambao akirudi itakuwa mara ngapi sasa? Ya tatu. Abu Huraira anasema farasadtuhu thalithata, nikamlimbikiza siku ya tatu. Fajaa yahthu, akaja yuwakusanya mina taami, kutokamana na chakula. Fa akhadhtuhu, nikamshika. Faqultu, nikasema, la arfa'annaka ila rasulillahi, nitakupeleka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa hadha akhiru thalathi marratin, na hii ni mwisho ya mara tatu. Yani leo siku ya tatu wewe waja, leo sikuachi. Kama tunavyoambiana maneno yetu yale yasiona kitu wala magusha. Ada mara ngapi? Shahada ipi? Shahada ipi? Mara tatu. Lakini huyu naye mara ya tatu. Abu Huraira akamwambia, innaka tazumu, hakika wewe wadai, la taudu, haurudi, thumma taudu, kisha warudi. Faqala, yule bwana akasema, dani, niache, fa inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nitakufundisha wewe vilma, yamfauka Allahu biha, atakunufaisha Mwenyezi Mungu kwa vilma hivyo. Qultu, Abu Huraira akasema, ma hunna, ni vilma gani unavyotaka kunifundisha ili nikuache? Qala, akasema yule bwana aliyeshikwa, idha awaita ila firashika, unaposhuka katika kitanda chako, yani unapokwenda kulala. Kushuka sio umepanda alafu sasa washuka, yani wajibwaga pale ulale. Idha awaita ila firashika faqra ayatal kursiyi, soma ayatul kursi. Bwana akamfundisha Abu Huraira ayatul kursi. Abu Huraira akamwacha. Asema fa asbahtu, nikapambaukiwa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, ma faala asiruka albarihata, imekuwaje mateka wako wa usiku wa jana? Faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, zaama, alidai, annahu yuallimuni kalimatin, kwamba yeye atanifundisha mimi vilma, yanfauni llahu biha, ataninufaisha Mwenyezi Mungu kwa vilma hivyo. Fakhallaitu sabilahu, alipodai kunifundisha vilma na akanifundisha nkamwacha. Faqala, mtume akamwambia Abu Huraira, ma hiya, ni vilma gani alivyokufundisha? Faqultu, nikamwambia mtume, qala li, alinambia, idha awaita ila firashika, unapokwenda katika kitanda chako, faqra ayatul kursi, soma ayatul kursi, min awwaliha, kutoka mwanzo wake, hatta takhtima, mpaka Uhitimishe Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mpaka mwisho wa Ayatul Kursi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ndio mwisho wa Ayatul Kursi. Waqala li, Abu Huraira asema akaniambia, la yazalu alaika, haitoacha kuwa juu yako, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, dhahir hafidhun, mwenye kukuhifadhi. Yani ukisoma aya hii wewe utakuwa wahifadhiwa tu na Mwenyezi Mungu, walan yaqrubaka shaytanun, na wala hata kukurubia wewe sheitani. Akamwambia Abu Huraira, hata tusbiha, mpaka uingiliwe na subuhi. Faqala an-nabiyyu, akasema Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, baada ya Abu Huraira kumweleza Ayatul Kursi, akamwambia ama innahu qad sadaqaka, ama hakika yeye amekuambia ukweli, wa huwa kadhubun, lakini yeye mwenyewe asili yake ni mrongo sana. Sheitani ni mrongo, lakini haya aliyokuambia leo ya ukweli. Ni kweli, ukisoma Ayatul Kursi wakati walala utahifadhiwa na Mwenyezi Mungu na haukurubiwi na sheitani mpaka asubuhi. Ni kweli. Kwa hiyo miongoni mwa ta'widh, mwa kujilinda, miongoni mwa mtu kujihifadhi ni ajisomee yeye mwenyewe nini? Ayatul Kursi. Tuelewana? Usikae kwenye TV ukaangalia kipindi mpaka usingizi ukakuchukua, haukusoma dua. Wala usiende kujibwaga kitandani ukaona ulimi wako ni mzito kuisoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi yachukua dakika ngapi kwani? Haimalizi sekunde 20, haimalizi. Ushaimaliza kuisoma. Kwa ajili hiyo ni kitu kidogo sana unakisema unapokuwa kitandani ili uhifadhiwe usiku mzima. Mambo mengi usiku. Usiku kuna wachawi, usiku kuna waganga, usiku kuna hao min sharri nafathati fil uqad, wenye kuvuvia vifundo. Usiku kuna wanga, usiku kuna kila sampuli ya balaa, kuna mashaitani. Ili wewe ujilinde na yote haya yasikufike, jisomee mwenyewe. Jisomee nini? Ayatul Kursi, utahifadhiwa kama ilivyo katika hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya haya yote akamwambia Abu Huraira, ta'lamu man tukhatibu mundhu thalathin ya Aba Huraira, wajua wazungumzana nani siku tatu nzima, e Abu Huraira? Qultu la. Abu Huraira akamwambia Mtume, sijui, mimi najua ni mtu. Qala, Mtume akamwambia Abu Huraira, dhalika shaitanun, yule alokuwa akija siku tatu zote na wewe wazungumza naye nani? Shaitani. Rawahu al-Bukhari, hadithi ni sahihi, imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Kwa ajili hiyo jilinde kwa kusoma Ayatul Kursi. Na hauwezi sema utaita watu kukufanyia kisomo kila mara, hauwezi sema utaita watu kukufanyia ruqya kila mara. Mambo mengine wajisomea wewe mwenyewe. Kujisomea wewe mwenyewe ni ujifundishe kusoma Ayatul Kursi, bimaana ujifundishe kusoma Qur'an. Qur'an yote ni kinga, lakini kuna zilizohusishwa kwamba ni kinga zaidi, na miongoni mwazo ni Ayatul Kursi. An Aisha, imepokewa kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtumi kana idha awa ila firashihi, alikuwa mtumi akishukia kitandani akiwa yuko tayari kulala, kula lailatin, kila usiku, jamaa kafaihi, hukusanya vitengele vyake viwili. Mtume huweka mikono vitengele vyake viwili namna hii, thumma nafatha fihima, kisha akavuvia katika hivi vitengele viwili vya mkono, faqaraa fihima, kisha husoma ndani ya hivi vitengele viwili vya mkono, husoma nini? Qul huwallahu ahad. Na qul huwallahu ahad sote twaijua. Baada ya qul huwallahu wa qul a'udhu birabbil falaq, husoma nini pia? Qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nasi.
Na mwisho Mtume husoma nini? Qul a'udhu birabbin nas, husoma sura tatu. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Mtume huzisoma zote hizi tatu ikiwa ameweka mikono yake, wasoma hapo ndani ya mikono. Akimaliza, thumma yamsahu bihima, hupukusa ama hupangusa kwa lugha ya nini? Hupangusa kwa hivyo vitengele viwili, mastatwaa, anachokiweza, min jasadihi, kutoka maana mwili wake, yani hujifuta namna hii ile sehemu ambayo yaifikia, si amesomea hapo. Kwa hiyo hujipangusa mwili wake. Yafalu dhalika thalatha maratin, Mtume hufanya hivyo mara ngapi? Mara tatu Mtume hufanya hivyo. Rawahu al-Bukhari. Ambapo hii ni sampuli nyingine ya kujilinda, kwamba wewe wakati wa kulala waweza kusoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas kwenye viganja vyako viwili, kisha ujipanguse katika mwili wako sehemu ambayo mikono yafika, halafu lala, utalindwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lakini masikitiko ni kwamba haya mengi huwa yabakia katika kusomwa, kutekelezwa maafi hakuna, kutekelezwa ni ngumu, yaani wanaotekeleza ni wachache kuliko wasiotekeleza. Umefahamu? Wengi hulala tu kama anavolala mtu ambaye hata dini haijui. Hulala namna hiyo, hasomi lolote. Kisha ndio pale mtu akiamka asubuhi akalalamika kuumwa, akaota ndoto mbovu mbovu, afukuzwa, angushwa, yuadungwa visu. Sasa wewe kwa nini usiote ndoto mbovu wakati uradi huna, na hata kusoma wakati wa kulala pia huwezi, kisha wataka uote pepo? Itakuwa vichekesho vikubwa sana. Uradi huna na kusoma wakati wa kulala pia husomi, kisha wataka uote pepo, wote uko ndani ya Jannatul Firdausi na mahurul ain. Sasa itawezekana vipi wote mahurul ain? Umefahamu? Lakini ukiwa wajilinda utapata usingizi mzuri na ndoto mbaya pia hutoota. Umefahamu? Utaota ndoto nzuri kwa sababu wewe ni mtu wajilinda, na ule usiku mzima wewe uko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalize nukta ya mwisho, tufunge darsa letu kwa leo la nususu sariha. Wa minan nafi, na ni miongoni mwa kuvuvia, yahesabika katika kuvivia, libarakati tuami, kukipatia baraka chakula. Yaani chakula pia waweza vuvia ndani yake kukipa baraka chakula kile, ama ukafanya dua mwenyewe ukatufia pale nani, ili kile chakula kiingie baraka ya Qur'an, sio kutema mate. Haya. Yahesabika kwamba ni katika kuvivia kukipa baraka chakula. Ma hadatha fi qissati Khandaqin, yaliyozuka katika kiswa cha Khandaq, vita vya Khandaq, kulizuka kiswa kinachojulisha kwamba hata chakula waweza kuivuvia ili kukitia baraka chakula kile. Kulizuka kiswa siku ya Khandaq. Kisa gani? An Jabir ibn Abdullah, imepokewa kutoka kwa Saidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Wa fiha, na ndani ya kiswa hicho ni hao maneno aliyoko mbele. Mtumi walipokuwa wakichimba shimo, Jabir bin Abdullah alimuona Mtumi tumbo lake limeingia ndani kwa njaa. Na mtu akiwa na njaa tumbo huingia ndani, akishiba tumbo hutoka nje. Mtume alipomwona Jabir tumbo limemwingia ndani, akajua fika kwamba Mtume, yani Jabir alipomwona Mtume, Jabir akajua kwamba Mtume ana njaa. Akakimbia nyumbani kwake kwa mke wake, akamuuliza mke wake, kuna chochote? Mke akamwambia Jabir, kuna baadhi ya vijiunga na kijibuzi kidogo tu ambacho hakitoshi hata watu wawili kukifanya nyama choma. Kijibuzi kidogo sana ndivyo vinavyopatikana ndani ya nyumba. Jabir akamwambia mke wake, mimi napenda leo tumfanyie Mtume karamu na watu wawili watatu, kwa sababu nimemwona Mtume achimba shimo akiwa ana njaa. Na sote twajua kwamba kuchimba Khandaq ilikuwa fikra ya Salmanul Farisi kwa sababu ya kujikinga na kutoingiliwa na lile jeshi la makafiri, kwa sababu walikuwa wamekuja kwa lengo la kuumaliza Uislamu na walikuwa wengi. Tumeelewana, sio? Ikafikra lazima kuchimba shimo ambalo haliwezi kuruka hata farasi, na anayeruka akikosea akianguka yuafa.
Sasa ikawa watu wameingia katika kibarua kisicho na malipo, mkiamka nyinyi mwenda mwachimba shimo la Khandaq. Jabiri alipokuwa mkewe yuko katika kutaka kutengeza tengeza, akienda akamwambia Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, chukua watu 6 7 10 hivi, watu wachache, nyumbani kwangu kuna karamu, twendeni tukale. Na hii yajulisha ukarimu wa masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna kitu muhimu tukielewa, wala sio kupiga upatu. Na ukiamua kuona kupiga upatu pia si mbaya. Anayekufanyia wema watakiwa mlipe nini? Wema. Na wema wa kulipwa wengi, lakini hulipwa yule kiongozi. Masahaba, ikiwa mtu yuaketi yuaona leo, kama tunavyosoma katika viswa, mtu alikuja na tende akamletea Mtume bila kuambiwa. Wengine ni hawa, amemwona Mtume ana njaa akaamua kumfanyia chakula bila Mtume kumwambia mimi nataka kufanyiwa chakula. Hii yatufundisha ya kwamba anayekufanyia wema wakati mwingine watakaniwa umpelekee zawadi. Hapa madrasa kwa mfano tuna Fadhilatul Mudir Sheikh wetu Said Muhammad. Wewe umeona hivi tumefunga madrasa naenda nyumbani, hebu mfikirie huyu mudiri ambaye hutoka kwake alfajiri akaketi hapa mpaka saa 11 ya jioni, kwa sababu wewe uijue dini yako. Mimi natoka nyumbani kwetu Tana River, hebu ngoja nimbebe mudiri mkungu wa ndizi na maembe. Si mbaya na wala haitaki dalili hiyo, yatosha hii dalili ya Jabir kumtengenezea Mtume nini? Chakula. Akamfuata kama Mtume Rasulullah, nyumbani kwangu kuna chakula. Siku nyingine waweza ukafanya kama alivyofanya ndugu yetu Black Bajabir. Si tuna Black Bajabir hapa? Alivyofanya, wewe ndio ukamwambia mudiri, ustadh, leo mimi najisikia kukununulia lunch. Sababu ustadh ukija wa stay hapa wewe, uende nyumbani, wala sema ya wanafunzi. Ustadh mimi leo nataka nikununulie pilau. Mimi ustadh leo nitakununulie wali. Si kwamba ukifanya hivyo ikifika siku ya mtihani atakufeva. La, ni kwamba tu wafanya wema kwa sababu huyu mtu yatufanyia sisi nini? Wema. Na wala haitaki dalili mtu akwambie nitolee dalili minal kitabu wa sunna. Yatosha hii Jabir kumuita Mtume kwenye chakula bila Mtume kumwambia, kwa ule wema ambao aona Mtume amewafanyia. Sijui tuelewana jamaa. Sasa kama nilivyosema, isieleweke tutapiga upatu kwamba kuanzia leo watu wakienda nyumbani wakirudi kila mtu na kifurushi. Lakini pia ukiona tutapiga upatu sawa, lete tu. Hakuna wasiwasi, tutapokea. Sawa. Sasa Mtume sallam alipoitwa na Jabir akanadia jeshi lote, akamwambia haya jamanini, tushukeni nyumbani kwa Jabir, ametufanyia chakula. Na ilhali chakula kenyewe kilikuwa cha watu wachache sana. Kisha Mtume akamwambia Jabir, msikifungue chakula mpaka mimi nije. Tumeelewana sio? Sasa ndio hapa hii hadithi yaendelea, wafiha, na miongoni mwa hadithi hiyo, fa akhrajtu lahu ajinan, nikamtolea Mtume unga uliokandwa. Yani ilikuwa Jabir chakula anachokifanya ni ile mikate ya kuambika na nyama. Sawa sawa, asema nikamtolea Mtume unga uliokandwa, fabaswaqa fihi, Mtume akatufia mate ndani ya ule unga wa baraka na akabarikia. Imma aliomba dua ya baraka, ama ni mate ya Mtume hayahitaji dua, yo yenyewe tayari nini? Baraka. Mtume, na ndio hapo tukasema yahesabika pia waweza kukitufia mate chakula kwa lengo la kukitilia nini? Baraka, ikiwa umesomea pengine umefanya dua sawa sawa, sio kama Mtume sallama alivyotufia katika ule unga uliokandwa baada ya kuonyeshwa. Thumma amada ila burmatina, kisha akakikusudia chungu chetu, chungu ambacho chatokota nyama. Fabasaka, pia akafanya nini? Akatema mate wa baraka na akabarikia. Thumma qala, kisha baada ya yote Mtume akasema ud'u khabizatan, au Jabir ndo akasema ita mwenye kuambika, faltukhbiz ma'aki, aambike pamoja na wewe, yani kumwambia mkewe, ita mwenye kuambika mikate, yani ita mwanamke jirani akusaidie kuambika. Waqdihi, Na muteke, ama waqdahi, na muteke, yani nyi tekeni tu mkitia, wala msiangalie mwateka nini, tekeni mkitia huku mkiambika mikate. Na kwa kuwa jeshi ni kubwa, ilikuwa ni lazima kuitwe mtu mwenye kumsaidia. Sawa sawa. Basi anasema Mtume swalla sallam akamwambia, wala tunziluha, wala msikiteremshe hichi chungu katika nini jiko, nyi tekeni mkitia tu, tekeni mkitia tu. Wahum alfun, na walioitwa walikuwa ni watu wangapi? 1000. Fa uqsimu billah, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la akalu, wallahi walikula, hata taraku, mpaka wakaacha, wanharafu, wakaondoka, chakula bado kiko, ambapo chakula hicho tutasema kimepata baraka kwa kutufiwa mate na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anasema Jabir, wa inna burmatana, na hakika chungu chetu, lataghitu, chatokota kama hia, kama kilivyo, yani kambe bado hujateka kitu chochote, chatokota vile vile. Wa inna ajinana, na hakika ule unga wetu ule, la yukhbazu, bado waambikwa tu kama huwa, kama ulivyo, yani kama kwamba hakujafanywa hata mkate mmoja. Rawahu al-Bukhari. Na hadithi hii pia imepokewa na nani? Kitu muhimu katika hadithi hii ni kwamba unapotufia mate, hadithi hii ile ya nyuma, Mtume ametufundisha kwamba ukikusanya mikono yako namna hii, ukasoma qul huwallahu, falak na nas, ukatufia mate, ukajipangusa katika mwili, huwa yale mate uliotufia pale yana baraka ya ile Qur'an uliosoma, kiasi cha kwamba baraka ile imefikia kwamba yaweza kuhifadhi mwili wako wote. Tuelewana? Sasa ikiwa mate yale yamekuwa na baraka ulipojipangusa yakakuletea hifadhi, basi pia imethubutu kwamba hata kwenye chakula pia waweza tufia mate yenye dua, mate yenye Qur'ani, waweza tufia na kile chakula kikaingia nini? Ingia baraka. Ukaona umefanya karamu kidogo, lakini watu wala na kila mmoja ameshiba na kila mmoja amefurahika kwa karamu yako. Inshallah taala, mpaka kufikia hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.